Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Jina langu ni Victoria Melkiad. Karibu sana, niko na Omar hapa mchambuzi, lakini kinachotufanya leo tukae hapa na kuongelea ni kuhusiana na timu hizi mbili kubwa Simba na Yanga ambazo baada ya msimu kumalizika wenyewe sasa wameanza kugawa thank you na welcome. Hapa tunaiongelea Simba kwa upande wao, ndipo ambao wameanza hizo harakati za kuwapongeza wanaoingia, lakini pia kuwashukuru wale ambao wanamalizana nao msimu huu. Na niko hapa na moja kati ya gazeti la Mwanaspoti wameandika leo wewe huogopi, alafu wakatoa kikosi cha msimu ujao cha timu ya Yanga. Na moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza na kuwashtua wengi na kuibua mijadala katika mitandao ya kijamii ni uwepo wa Chama. Hapa namuona kuna Azizi, Chama na Pacome. Nikaona si vibaya nikutane na Omari hapa nipe mambo mawili matatu. Omari, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema za kwako?
Salama kabisa.
Uko poa?
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Na mimi pia namshukuru Mungu. Hebu niambie Omari, Chama msimu ujao inasemekana ndani ya Yanga. Si bado hawajamtangaza lakini ipo hiyo, yani inasemwa na Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja, si ndio? Naomba uniambie kitu kimoja. Unadhani uwepo wa Chama ndani ya Yanga unakwenda kuongeza kitu gani hasa?
Hatusemi moja kwa moja tu uwepo wa Chama, yaani tunasema katika maboresho ya kikosi cha Yanga. Anaweza kuwa Chama au anaweza kuwa mchezaji mwingine yoyote, lakini kwa sababu Chama ndo anatajwa sana na taarifa zilizopo kama Mwanaspoti lilivyoripoti kwamba Chama tayari amefanya mazungumzo na Yanga na kuna makubaliano fulani yamefikiwa. Tukimzungumzia Chama ni mchezaji ambaye hakuna ambaye amfahamu Chama vizuri. Tumeona mazuri mengi aliyofanya ndani ya kikosi cha Simba zaidi ya misimu mitatu aliyokuwa amecheza Simba, ameondoka, amerudi, ameendelea kufanya vizuri. Chama ni mzuri katika kutengeneza nafasi, lakini pia anapopata nafasi ya kufunga anafunga. Tumeona katika kikosi cha Yanga katika msimu uliomalizika ni timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi, lakini katika kufunga mabao mengi zaidi eneo la kiungo ndo limetawala katika kufunga mabao, sio washambuliaji. Stephane Aziz Ki amemaliza kinara wa ufungaji akiwa na mabao 21, lakini pia Pacome amefunga mabao zaidi ya 6, lakini pia Mudathir Yahya, hao wote ni viungo. Katika ushambuliaji Joseph Guede ambaye ameingia dirisha dogo amepambana, amefunga mabao takriban 5-6. Tunaona kwamba Yanga wanazidi kuimarisha katika eneo la kiungo wakiamini kwamba katika msingi wa kutafuta magoli unaanzia kwenye kiungo kutokana na kile ambacho wamekiona katika msimu uliomalizika. Chama kwa namna ambavyo nimeelezea ni mtu ambaye anajua kutengeneza nafasi, lakini pia anapofika katika eneo la kumalizia anakuwa ni mtulivu sana. Yanga pale wanaye Pacome. Pacome naye ni ana type ile ya Chama. Kwa hiyo wanamuongeza mtu ambaye wanaamini kwamba siku akikosekana Pacome kocha atakuwa haumizi sana kichwa katika kupanga kikosi chake. Lakini pia siku ikitokea wote wapo wazima, kocha anakuwa na option na watumie wote au amwanzishe mmoja mwingine atokee bench. Chama anaenda anaweza akaongeza kitu hicho ambacho nimeelezea, lakini pia inatoa room kwa namna ambavyo Yanga inaenda kushiriki michuano ya msimu unaofuatia, kwa sababu wanashiriki ligi ya mabingwa, wanashiriki ligi kuu, lakini pia wana michuano ya kombe la shirikisho ya FA ile, lakini pia wana ngao ya jamii. Ukiona ni michuano mingi, wanahitaji quality players ili kuwa na kikosi kipana ambacho kitakuwa kinapata matokeo mazuri kwa namna ambavyo wanahitaji wao wenyewe.
Okay, sawa. Wengi wanajiuliza kwa nini Yanga ilifikiria kwenda kwa Chama, na ukiangalia moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinawapa tabu sana mashabiki wa Simba ni ile thank you za wachezaji muhimu. Tunamzungumzia Saido, tunamzungumzia mchezaji kama Enoki Inonga, lakini pia hawa kina Kedi Juma nao pia wanahusika, na wao pia wameshapewa thank you. Alafu pap, taarifa inatoka Chama naye anaondoka. Unadhani kwa upande wa Simba pengo ambalo litakuwa limeachwa ni pengo la aina gani?
Kuondoka kwa wachezaji muhimu katika timu yoyote lazima kutakuwa kuna pengo. Lakini pia kama tunavyofahamu Simba inaachana nao wachezaji, wanaenda kwenye msimu mpya wakiwa pia hawana kocha mkuu. Kwa hiyo ina maana kocha mkuu atakuwa ni mpya, wachezaji nao watakuwa ni wapya. Kwa namna ambavyo Simba wamemaliza msimu na wachezaji ambao wamemaliza nao na kocha ajaye, pengine ripoti ya kocha ambaye amemaliza msimu na yule anayekuja zinaonyesha kwamba wachezaji wa aina fulani ambao wao wanawahitaji. Wale ambao wamepewa mkono kwa heri, ukiangalia Age yao lakini pia nayo imekuwa ni kubwa. Ukiangalia John Bocco ni mchezaji mkongwe ambaye amecheza Simba kwa muda mrefu. Katika msimu uliomalizika hajatumika sana kutokana na majeraha hapa na pale. Simba ameona ni mchezaji ambaye kwa msimu ujao labda hawatamtumia sana, na wao malengo yao ni kufanya vizuri na kuwa na mchezaji ambaye watakuwa wanamtumia mara kwa mara kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri. Kuondoka kwa Saido imekuwa mjadala mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye msimu uliomalizika alikuwa anafanya vizuri sana, licha ya kwamba wanasema amefunga mabao mengi sana kama data zinavyoonyesha mabao ya penalti, lakini mchezaji ambaye alikuwa muhimu sana, hata kama ndio amefunga mabao ya penalti. Hizo penalti siku zote wanasema penalti hazina mwenyewe, lakini tayari mna mchezaji ambaye anajua kuzitumia hizo nafasi za kutumia penalti. Ni mchezaji muhimu ambaye alipaswa kubaki, lakini wameangalia pia katika masuala ya umri, lakini pia naamini katika kuondoka kwa wachezaji hao wale wanaokuja watakuwa bora zaidi, kwa sababu tumeona hata mabadiliko katika eneo lao la uongozi, mabadiliko yaliyofanyika na kile ambacho rais wa heshima ambaye sasa hivi amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, taarifa zilizopo ni kwamba ameingilia katika swala zima la kusimamia usajili. Na tunafahamu kwamba Mo Dewji amekuwa ni mtu ambaye linapofika kwenye swala la usajili akiingia mwenyewe ni kitu ambacho kinafanyika. Unaona kabisa wachezaji ambao wanakuja ni wale wa tumeona amekuja golikipa Ayubu Lakred, ni mchezaji ambaye amefanya vizuri baada ya Aishi Manula kupata matatizo. Hivyo naamini katika wachezaji ambao wanakuja watakuja kuziba mapengo ya wale ambao wanaondoka.
Sawa, kama Chama msimu ujao atakuwa pale Jangwani, unadhani ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuondoka Simba?
Yes, misimu 4.5 ambayo ametumika ndani ya Simba, moja kwa moja unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye tayari ameshaonesha ule uwezo wake ndani ya kikosi fulani. Kwa mchezaji yeyote yule kutafuta changamoto sehemu nyingine baada ya kukaa sehemu moja kwa muda mrefu si kitu cha kushangaza. Kuondoka kwake Simba kwenda Yanga ambapo inatajwa hivyo, kama tunavyofahamu timu za Simba na Yanga zimekuwa na kawaida ya kuchukulia na wachezaji. Tumeshuhudia misimu mingi sana hayo yakitokea, lakini misimu ya karibuni tu amekuja Morrison amecheza Yanga msimu mmoja, akaenda Simba, akarudi tena Yanga. Ni michezo ambayo inafanyika katika hizi timu kubwa. Sio kitu cha ajabu kuona Chama leo ameenda Yanga, kwa sababu katika misimu mingi sana tumesikia Chama anaenda Yanga, lakini mwisho wa siku anabaki Simba. Sasa hivi inaonekana ni tayari Simba hawana tena mpango wa kuendelea naye kutokana na mkataba kumalizika, lakini pia taarifa zilizopo mkataba wake katika majadiliano ya mkataba mpya wameshindwana kwenye masuala ya maslahi. Kwa hiyo kuondoka kwake ni wakati sahihi, kwa sababu tayari ameshafanya makubwa ndani ya Simba. Tunasubiri anapoenda atafanya nini katika kile ambacho tunakitarajia kutoka kwake.
Sawa. Wengi wanajiuliza sasa Chama anakwenda kusaidiana na Pacome, nani ataanza, nani atakaa?
Kwa mujibu wa mifumo ambayo makocha wengi sana wanaitumia, uwezo wa Pacome na Chama kucheza katika kikosi cha Yanga ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia wote ni viungo washambuliaji. Katika ile mifumo ambayo kocha anaweza kuitumia, kuna mfumo wa 4 4 2 3 1, kwa maana ya mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, alafu pale viungo washambuliaji watatu, alafu na mshambuliaji mmoja. Watatumika katika staili hiyo. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji pale Chama na Pacome atakuwa pamoja, lakini pia unamuongeza na Aziz Ki. Alafu kule mshambuliaji anasimama Prince Dube ambaye tunaelezwa kwamba naye pia swala la kwenda kuvaa jezi ya Yanga msimu ujao lipo kwenye asilimia kubwa sana.
Lipo kwenye yeah.
Yes.
Sawa. Hapo kwenye kwa Prince Dube ambaye kupitia hichi kikosi wamemweka yeye peke yake pale mbele. Ukiangalia kuna Guede, kuna Musonda, kuna Mzize. Hao wote unadhani kwa namna ya kiwango cha Dube kilivyo wanaweza kumweka Dube pembeni kweli, yani wakaweza kupata zile namba first 11 kama tulivyozoea, unamwona Mzize first 11, unamwona Musonda first 11, unamwona Guede first 11.
Rumu inakuwa kubwa kwa kocha kuchagua nani aanze, lakini tukianza kuwazungumzia wachezaji kutokana na statistics zilivyo, Dube ni mchezaji ambaye ni mzuri katika umaliziaji. Katika miaka yote ambayo amecheza Azam, licha kwamba hivi kipindi cha mwisho mwisho amepata matatizo ya majeraha, mara kwa mara amekuwa majeraha akimsumbua, lakini pia kila anapopata nafasi amekuwa akifanya vizuri. Takwimu zinaonyesha katika misimu mitatu ambayo amecheza Azam amefunga mabao 34 katika mechi 75. Kwa eneo la mshambuliaji unaweza kusema ni namba ambazo haziendani na kile ambacho anatarajiwa kukifanya, lakini majeraha ni kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua sana. Kinachoonekana ni kwamba Yanga walichokiona kwa Dube, kwanza wameweka kwanza majeraha yake pembeni, lakini pia wameangalia uwezo wake katika eneo la kumalizia, kwa sababu tumeshuhudia katika mabao mengi sana aliyofunga ni yale mabao ambayo mshambuliaji hatari ndo wanafunga zaidi, sio mchezaji ambaye mpira unakukuta tu unaweka kwenye nyavu. Na ukiangalia katika kikosi cha Yanga katika msimu uliomalizika, wachezaji ambao katika eneo la ushambuliaji waliofunga mabao mengi, Mzize hawezi akaingia kwa sababu anaweza akapata nafasi nyingi katika mechi moja akatumia moja, lakini Guede amekuwa mtulivu, lakini pia Musonda naye amekuwa akitokea pembeni. Guede nini, tunapomzungumzia Prince Dube ni mchezaji ambaye anaweza akapata nafasi mbili akatumia moja, au anaweza akapata nafasi mbili akazitumia zote mbili. Ni mzuri katika kuliona goli na pia ni mzuri katika kutumia nafasi.
Ushindani utakuwaje pale? Maana naona ushindani unazidi kuwa mpana hasa kwa kikosi cha Yanga, licha ya kuwa wametengeneza kikosi ambacho kama kitakuwa ni hiki msimu ujao kitakuwa tishio.
Ushindani katika timu ni kitu ambacho hata viongozi wa timu nao huwa wanakifurahia kwa sababu wanasajili wachezaji kwa ajili ya kuwa na timu imara. Unapotengeneza timu imara kwa namna ambayo kuleta wachezaji imara, wao wenyewe kwa wenyewe wanafanya ushindani ambao mwisho wa siku matokeo yake yanapatikana ndani ya uwanja. Si viongozi wala mashabiki wa Yanga ambao wanapenda kuona timu yao ikipata matokeo mabaya. Wanataka siku zote timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo wanaleta wachezaji wazuri ambao cha kwanza wachezaji wenyewe kwa wenyewe washindane, halafu mwisho wa siku ushindani wao unaleta ushindani nje ya wapinzani wao, kitu ambacho kinawapa matokeo mazuri na kupata mataji ambayo wanapambania.
Sawa. Thank you gani ambayo unaitegemea sana pale Yanga ukianga unasema hapa lazima kuna mtu ale thank you kutokana na hichi kikosi ambacho kitakwenda kutumika msimu ujao?
Katika eneo lipi au popote?
Popote.
Thank you ya beki wa kushoto Joyce Lomalisa ambaye taarifa zilizopo anakuja Chadrack Boka kutoka DR Congo. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji pale kuna hatihati ya Musonda na Guede, mmoja wapo lazima atampisha Prince Dube. Lakini pia katika eneo la kiungo tumeona kina nani, eneo la kiungo kwa maana ya kiungo mshambuliaji, kina Okra, kina Skudu Makudubela wamekuwa hawana namba nzuri katika msimu uliopita. Kwa hiyo nao sitashangaa kuona wakipewa thank you katika kipindi hiki cha usajili.
Okay, sawa. Unaiona Simba, unaiona Yanga ikiwa ya unaiona Yanga ya aina gani msimu ujao kwa namna ya ushindani wa ligi, lakini pia kimataifa, watapiga hatua zaidi ya walipoishia msimu uliopita au watabaki pale au wataendelea mbele?
Kwenye makaratasi tunaweza tukasema Yanga ya msimu ujao inaweza kawa tishio, lakini pia kile ambacho kitakachofanya kuwa tishio ni maandalizi ya msimu ambao wanatarajia kuyafanya hivi karibuni. Kitu kilichopo sasa hivi ni assignment kwa kocha Gamondi kuhakikisha kwamba yale mafanikio ya msimu uliopita, kwa maana tumeona walicheza robo finali ya ligi ya mabingwa ikiwa ni mara yao ya kwanza kucheza michuano hiyo katika hatua ya robo finali baada ya kupita muda mrefu sana. Ilikuwa wakiishia hatua za mtoano au makundi, lakini safari hiyo wamevuka makundi, wameenda hadi robo finali. Assignment mpya iliyopo ni kwamba wanatakiwa wakacheze hatua ya nusu finali. Kitu ambacho Gamondi anatakiwa adhihirishe kile ule ubora wake ni kuifikisha Yanga katika hatua ya nusu finali. Tukiona ameishia robo finali au hatua ya makundi, tutamjaji kwamba hajafikia target ya uongozi. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hiyo ndo assignment waliokuwa nayo katika maandalizi yao ya msimu. Kichwani wanatakiwa kwanza wafikirie wana deni la kutetea ubingwa wao wa ligi kuu, wana deni la kutetea kombe la shirikisho la FA, lakini pia katika kuhakikisha kombe lao la ngao ya jamii ambalo lilipoteza msimu uliopita wakalichukue tena, lakini pia kimataifa wafike hatua ya nusu finali katika ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah. Wewe unaona watafika?
Kwa kuwa mimi ni Mtanzania ambaye natamani kuona timu zetu za Kitanzania zikifika mbali, timu zote nne ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba na Coastal Union katika kombe la shirikisho Afrika, lakini pia Azam na Yanga katika ligi ya mabingwa, natamani zote nizione katika hatua ya nusu finali katika michuano inayoshiriki.
Sawa, tumalize. Thank you gani ya Simba imekushtua na kwa nini?
Thank you ya Saido Kutokana na kile ambacho amekifanya misimu yake miwili ndani ya Simba. Msimu wa kwanza ameibuka kuwa mfungaji bora akiwa amefungana na Fiston Mayele aliyekuwa Yanga. Amefunga mabao 17 kwa nafasi yake, alafu kufunga mabao 17 ni mchezaji ambaye moja kwa moja unaona kabisa alikuwa amebeba timu mabegani. Msimu umemalizika huu wa 2023 2024 ameibuka tena mfungaji bora kwa upande wa timu yake ya Simba. Ni mchezaji ambaye amefunga mabao mengi, amechangia mabao mengi katika kuipambania Simba ambayo imemaliza nafasi ya tatu. Inashangaza kuona mchezaji ambaye amefunga mabao mengi katika timu yako unamwacha. Sijajua sababu hasa moja kwa moja kuachana naye, pengine labda ni kile ambacho kinatajwa ni umri. Lakini pia ukiangalia kwenye namba, mchezaji wanamjaji katika namba. Katika swala la namba naweza kusema Saido amemwonea. Yes. Ndio maana nasema thank you yake ilinishtua kidogo. Sikutarajia itakuwa mapema kiasi hiki.
Kocha gani wa Simba ambaye unatarajia, yani sifa za kocha wa Simba ambaye anakwenda kukutana na tunaweza kusema ni kikosi kipya kabisa. Unategemea awe ni kocha wa aina gani, mwenye sifa zipi? Kocha mpya sasa.
Sifa za kocha yoyote lazima awe rafiki, kwa maana ya urafiki sio ule wa ushikaji tu. Rafiki kwa wachezaji kwa maana ya wachezaji wanakuwa huru kumweleza matatizo, lakini pia wanakuwa huru katika kufanya maamuzi ambayo kufanya mawasiliano yoyote yale. Kwa maana wakati mwingine wachezaji wanapitia changamoto nyingi sana. Ukiwa na kocha ambaye anafanya wachezaji wake kuwa marafiki au kama mzazi, ni kocha ambaye lazima atafanikiwa katika kile ambacho anaenda kukiofa.
Mimi nikushukuru sana Omari.
Na nakushukuru pia.
Nilikuwa na mwandamizi hapa Omari na amenitajia mambo mengi sana, lakini nikukumbushe Simba leo wametangaza saa 8, saa 11 na saa 2 usiku watakuwa wana jambo lao. Jambo gani? Mwananchi Digital itakuhabarisha, lakini pia mimi niko hapa kukuhakikishia kwamba unapata taarifa zote za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Victoria Melkiadi, huyu alikuwa Omari ambaye leo amehakikisha anakupatia dondoo nzuri na uchambuzi mzuri wa michezo. Asante.